Mheshimiwa Paul Makonda amezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kuanzisha challenge mpya ya wanaume kuwaposti mitandaoni wake zao, ikiwa ni sehemu ya kuonyesha wanavyowajali na kuthamini mchango wao. Hii ikiwa ni kuelekea maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani March 8, 2025 ambayo kitaifa yatafanyika Arusha na mgeni rasmi ni Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Akiongea mbele ya wanawake siku ya tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2025, Makonda amesema kwamba kuanzia tarehe 3 kila mwanaume, kama kweli wewe ni mwanaume na huyo mke uliye naye au mpenzi uliye naye unampenda, kuanzia kesho tunaanza challenge mpya hapa Arusha, wanaume kuposti wake zao. Sasa
Kuanzia kesho, kila mwanaume, kama kweli wewe ni mwanaume na huyo mke uliye naye au mpenzi uliye naye unampenda, kuanzia kesho tunaanza challenge hapa Arusha, wanaume kuposti wake zao. Kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 7 kila mwanaume anatakiwa kumposti mke wake. Ukiona hujapostiwa njoo tufanye maombi tarehe 8 hapa na Daktari Samia. Kwa kuwa tarehe 8 ni siku ya wakina mama, siku ya wanawake, hiyo tutaacha kuitumia kwa ajili ya wake zetu. Kwa mfano kama mimi nimemwambia babangu mzazi na yeye amposti mke wake, mimi nitamposti mke wangu. Kwa hiyo kuanzia kesho, hebu tuone wanawake wanaopendwa na waume zao. Na ukiona hujapostiwa, jitahidi uje hapa tarehe 8 kusikiza hotuba ya Daktari Samia, ndio itakayokuponya.
hili swala limezua sana comment kwenye mitandao ya kijamii, jambo ambalo linafurahisha lakini pia linahuzunisha ama linaleta burudani kwa watu. Nitakuwekea sauti yake uisikilize, halafu ngoja nisome kwanza comment hapa kwa Millard. Mmoja kati ya wadau ameandika, mkiniona huko mnishtue, namba yangu ni ile ile. Huyu ni Aniela Princess, mwigizaji kutoka katika tamthilia ya Jua Kali. Mtu mwingine ameandika, si afadhali mtu nyonge basi. Mtu mwingine ameandika, nataka nihamie Arusha. Mtu mwingine ameandika, hivi huyu anatutafuta nini? Ehe, kama ni kura si tutampa, Arusha ni yako baba, tusifikie huku mheshimiwa. Mtu mwingine ameandika, kesho Arusha ni kucheza na setting tu. Mtu mwingine ameandika, kesho DP yangu inabadilika baada ya miaka 5. Mtu mwingine ameandika, hawezi kuniposti hata nikipotea. Mtu mwingine ameandika, kumbe kasema ni huko Arusha, maana nilijua nchi nzima, nilishtuka. Mtu mwingine ameandika, hii nchi uhuru umezidi pande zote. Mtu mwingine ameandika, wakuu wa mikoa wengine wamelala tu. Sasa hizo ndizo baadhi ya comment kufuatia tangazo la Mheshimiwa Paul Makonda. Lakini kuna hii hapa ambapo Clouds walimfuata siku ya leo kina Dahu, kina Gea Habibu, ambapo walimuuliza kwa nini pengine ameamua kufanya hivyo. Anaelezea na anaenda mbali zaidi na kusema kwamba ukiona haja kuposti ujue hajivunii kuwa na wewe, huku akiwa anazungumzia mchango wa wanawake. Sasa ngoja pia nikuwekee sauti yake hapa, umsikilize, na anakataa usimposti mama yako, posti mke wako, mama yako atapostiwa na baba yako. Msikilize Mheshimiwa Paul Makonda alafu dondosha maoni yako hapo.
Kwanza, mchango wa mwanamke hauwezi kupingika kwenye mafanikio ya mwanaume yoyote yule. Na moja ya jambo kubwa ambalo mwanamke anatamani kuliona ni mwanaume wake kujivunia mwanamke wake.
Kabisa.
Si kama naweza kueleweka au nirudie tena. Moja ya jambo kubwa ambalo mwanamke anatamani kuliona ni mwanaume wake kujivunia mwanamke wake. Maana yake mwanamume akijivunia mwanamke wake anaongeza thamani ya upendo ndani ya ndoa, ndani ya familia, na mafanikio yanaendelea kuwepo, kwa sababu mama akifungua moyo maendeleo yanapatikana. Lakini jambo la pili ambalo ni kubwa ni kwamba tunaelekea kwenye sherehe za wanawake duniani. Sasa mara nyingi tumefahamu ya kwamba kuna siku ya mama, lakini kuna siku ya wanawake kidunia, na tumefikisha miaka karibia 30 tangu maazimio ya Beijing. Kitu pekee kinachoweza kuonyesha sisi wanaume kwenye kipindi cha kuelekea kumfurahia mwanamke na mafanikio aliyokuwa nayo Ni kuambia tu dunia kwamba huyu ndio mwanamke wangu unaojivunia naye. Sasa ukiona hujapostiwa, ni dalili njema ya kwamba wewe hajivunii. Yani hafurahiwi na wewe. Ukiona anashindwa kukutambulisha kwa marafiki zake kupitia status tu. Na kwenye status wawe makini, kuna ile view unaweza kujiona wewe peke yako. Kahisi kama umewekwa wanaona wote, kumbe unajiona wewe peke yako. Kwa hiyo pia nitawapa kodi wanawake wote Tanzania wajue namna gani ya kuunlock hizo status ambazo wanakuwa wanajiona wao peke yao, ili kuambia waume zao, bana sikiza, mbona najiona mimi tu.
Peke yangu kama nimegundua.
Lakini la tatu, kama mwanaume unao wanawake wawili watatu, umeweza kuwashawishi wote wamekubali kuwa wako na unachanganyikiwa, basi mposti yule mmoja ambaye unajua ni mwamba kabisa, ili wengine utumie ushawishi uliokuwa nao wasiendelee kwa sisi. Lakini lazima awepo mmoja ambaye unamkubali na kumpa nafasi katika moyo wako, na sisi tungejisikia fahari kuona unajivunia mkeo, unajivunia fiansi wako, yani mpenzi wako. Kama unajivunia, acha tujue upendo wako kwake.